Nayezungumza mbele yenu naitwa Festo Richard Sanga, ni mbunge wa jimbo la Makete, ni mwenyekiti wa Bunge Bonanza na Bunge Marathon. Tumewaiteni mbele yenu kwa ajili ya mwendelezo wa kile ambacho tuliwaita wakati ule kuhusu matukio ya michezo ambayo yanaendelea pale bungeni. Mheshimiwa Spika Dr. Tulia ameelekeza kwamba pia tuzungumze na nyie siku ya leo kwa ajili ya kuwataarifu kuhusu bonanza litakalofanyika tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 pale bungeni Dodoma. Bonanza linalohusisha mashabiki wa Simba na Yanga mjengoni. Kwa nimekuja mbele zenu kwa ajili ya kuwataarifu kwamba kwanza maandalizi ya bonanza yanaendelea vizuri, na bonanza hili ambalo limedhaminiwa na benki ya Azania Bank, maandalizi yake yote yameshakamilika. Lakini pili, tarehe na viwanja vimeshatangazwa ambapo tutafanyia John Merlin Secondary, ambapo kuna viwanja vyote vya michezo yote. Bonanza halihusishi tu mchezo wa miguu, mpira wa miguu. Tuna mpira wa pete, tuna marathoni, tuna mpira wa nyavu kwa maana basketball, kuna mpira wa volleyball na michezo mingine mingi ambayo itaenda kuchezwa. Na mgeni wetu maalum wa siku hiyo ni rais wa TFF WALLACE KARIA, ndo amependekezwa na Mheshimiwa Spika kwamba ndo atakaye kuwepo siku hiyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza letu linafanikiwa. Mbali ya Mheshimiwa WALLACE KARIA, lakini kuna viongozi wengine wote ambao mnajua wako bungeni pale watakuwepo, kuanzia spika, naibu spika na viongozi wengine wote watakuwepo kwenye bonanza hili. Madhumuni makubwa bonanza tulizungumza siku ile. Kwanza, Mheshimiwa Spika anakusudia kuongeza mahusiano kati ya bunge na taasisi za serikali na taasisi binafsi. Na hapa tuweke wazi kwamba bunge letu ni bunge la wananchi. Kwa hiyo tunaamini kupitia michezo pia kunaendelea kutuweka karibu sisi na wananchi. Lakini kwa mwaka huu ameenda kitofauti zaidi, ambapo mwaka jana pia alifanya, mwaka huu kwa kuhusisha hizi timu za mashabiki wa Simba na Yanga. Mnafahamu pale bungeni kumekuwa na ushabiki mkubwa sana wa mpira, tukimpongeza Mheshimiwa Rais kwa shughuli kubwa anazozifanya kwa ajili ya kusapoti michezo nchini. Kwa mmoja kati ya kazi kubwa ya hili bonanza ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye shughuli zake za kusapoti michezo kwenye nchi yetu ya Tanzania ambazo amekuwa amefanya kwa mafanikio makubwa sana. Na kwa mafanikio makubwa hayo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya, sisi kama bunge tumeona pia tuendelee kufanya matukio ambayo yanasapoti na kuhamasisha michezo nchini. Lakini kusudi lingine kubwa la bonanza ni kwa ajili ya kupambana na mambo ya afya. Mnafahamu na tumekuwa tukizungumza, sisi ni wabunge na tunapitisha bajeti pale bungeni. Wizara ya Afya bajeti yake kubwa tunapeleka kwenye magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, magonjwa ya pressure, kisukari na magonjwa mbalimbali yanayofanana na hivyo. Kwa hii moja ni kwenda kuwakumbusha pia waheshimiwa wabunge kufanya mazoezi na kujiandaa. Niseme wazi, maandalizi ni makubwa yanafanyika pale Dodoma kwa wabunge mbalimbali kutokana na timu zao, na wameahidi kwamba watashinda. Bonanza iliyopita tulipambana na kwa kweli kulikuwepo na matokeo ambayo yalikuwepo, lakini tunaamini kabisa bonanza hili litakuwa lina tofauti zaidi. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza ndugu yetu WALLACE KARIA, rais wa TFF, kwa sababu alipoitika mwitiko huu toka mwaka jana na mwaka huu ametufanya na sisi wabunge tuone kwamba tuna jambo kubwa la kuonyesha utofauti kwenye hii bonanza. Kwa hiyo tunapongeza sana WALLACE KARIA, lakini tunapongeza jitihada ambazo amezifanya kwenye michezo, lakini pia tunapongeza kwa wewe kuwa tayari kuja Dodoma tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya kuwa mgeni maalum kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bonanza letu inafanikiwa. Jambo lingine la mwisho kabisa ni tuwaombeni waandishi wa habari mtu support kwa kupeleka hii taarifa kwa Watanzania, lakini pia mashabiki wa Simba na Yanga walioko Dodoma nje ya bunge, ili bonanza si tu linabeba wabunge walioko pale ndani, hata mashabiki wa Simba na Yanga walioko nje tunawakaribisha kwa wingi sana, kwa sababu kuna michezo hapo itabebwa na taasisi tofauti. Kuna mchezo utabebwa na TRA, kuna mchezo utabebwa na Wizara ya Maji, kuna mchezo utabebwa na Chuo cha Mipango, kuna michezo utabebwa na Benjamin Hospital Mkapa. Kwa hiyo ni taasisi karibia Dodoma nzima imekuwa included kwenye hili jambo. Kwa hiyo tunapotamka swala la Simba na Yanga halina udogo, lina ukubwa wake wa kiasi kikubwa zaidi, lakini pia ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kumheshimisha Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo hayo ndio tuliowaitia kuwakumbusha kwamba tarehe 1 mwezi wa pili mwaka 2025 Ni mbilinge mbilinge mjengoni za mashabiki wa Simba na Yanga ambao watatoka ndani ya bunge na nje ya bunge, watahusisha watumishi wa bunge, wabunge na mashabiki wa Simba ambao wanaizunguka jiji la Dodoma na mikoa ya karibu. Asanteni sana.
Kwanza nichukue nafasi kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kushukuru kwa kuwepo asubuhi kwa hili tukio ambalo ni la muhimu. Mimi nimekuwepo hapa, hayupo kiongozi wa Simba wala Yanga, lakini wako wanahabari. Ningesema labda Ndimbo aje, lakini hapana. Kwanza ni swala la bosi wangu. Nadhani siku zote nawaambia kwamba Mheshimiwa Spika ni mmojawapo ya board member wa trustee wa TFF, lakini pia na heshima pia ya mwenyekiti, ingawa ni mdogo wangu lakini bado ni mheshimiwa na mchango wake kwenye mpira ni mkubwa sana. Kwa hiyo niliona kwamba angalau nije, lazima nije mwenyewe, nisitume mwakilishi kwa sababu muda ninao. Lakini pia nilivyomwambia niko nje ya nchi, nilikuwa South Sudan, aliniambia takusubiri, tutafanya. Nimerudi jana usiku na leo usiku pia labda nitasafiri tena, akaniambia tufanye. Kwa hiyo nimeitikia mwito, lakini pia nashukuru kwa heshima ambayo amenipa. Lakini mjue kabisa kama alivyozungumza kwamba bunge ndo linapitisha bajeti, lakini pia na serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan imekuwa na support kubwa sana ya mchezo huu wa mpira wa miguu, na mchezo wetu wa mpira wa miguu katika kipindi chake umekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo lazima tuwaheshimishe, na sisi wito wetu ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana na mdau yoyote ambaye anakuja kusapoti mchezo wetu wa mpira. Lakini pia hilo jukumu jingine la Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba angalau linapunguza athari za magonjwa yasiyoambukiza ambayo yanatukumba Watanzania wengi, ambayo inapunguza nguvu kazi, lakini pia inaleta athari kwenye familia mbalimbali. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yatakiwa tuyatilie maanani kuhakikisha kwamba angalau yale yanaweza kufanyika ili kupunguza hizo athari yanafanyika, na mojawapo ni haya mabonanza ambayo yanafanyika. Hiyo siku ya tarehe 1 tutakuwepo pale. Ilikuwa ifanyike kesho, lakini pia na ratiba zikawa kalenda zimetubana. Kwa hiyo bunge imekuwa flexible, wameyasogeza, lakini pia nadhani itakuwa pia ni kipindi mwafaka wakati pia tunafanya tutakuwa na draw ishafanyika ya AFCON, tunajua kwamba tunacheza na nani. Kwa hiyo uwepo wangu hapa ni kwa sababu ya hizo sababu nilizozungumza, na wito wangu mimi kwa wanahabari kuhakikisha kwamba mnaitangaza hii Bunge Bonanza ambayo itashirikisha mashabiki wa hizo timu zetu pendwa, lakini pia na timu ambazo zinatupa heshima. Mimi sema kweli kule nje kwa wenzangu napata heshima sana kwa ajili ya timu zetu hizi. Ni masikitiko yangu kwamba angalau bahati mbaya imebaki timu moja, bila kuondoa kuachana na utani wa ndugu zetu hapa. Imekuwa ni bahati mbaya, na wenyewe wanajua kwamba na hatukuanza vizuri timu zetu zote tulivyoanza, lakini pia ndio hali ya mchezo upo, ukiteleza unaangalia mwakani. Mimi ndoto yangu ni kwamba basi siku moja kama tutashindwa kukutana kwenye fainali ya mashindano ya Afrika, aidha kwa Champion au kwa Confederation, basi tutakutana kwenye Super Cup. Na ilikuwa ndoto zangu kubwa mwaka huu, niliwatania na wenzangu wakati mwaka huu tunacheza Al Ahly na Zamalek kule, niliwaambia mwaka kesho ni Simba na Yanga. Lakini basi Mungu naye ana mipango yake, lakini maono yangu iko siku moja itatokea. Kwa hiyo ni timu ambazo zinanipa heshima, zinafanya vizuri huko nje, na wanapocheza timu zile za nje kule na timu zetu hizi, sema kweli wanajua kabisa kwamba wanakwenda kupambana na timu zilizoko imara na timu zenye washabiki na timu ambazo ziko serious. Kwa hiyo ndio maana ukanikuta pia nikaamua kuja Ili niwepo kwenye jambo hili kwa sababu pia ni timu ambazo zinanipa heshima. Sina mengi ya kuzungumza. Msapoti Madam Speaker Dr. Tulia, lakini pia mumsapoti mwenyekiti wetu hapa Seneta mumsapoti, lakini pia tuwasapoti wote watakaoshiriki, lakini bila nyinyi zile amsha hazitakuwepo. Nataka kuwe na amsha ili angalau yale malengo yafikiwe.
Ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni sana kwenye jambo hili ambalo na sisi vile vile tumekaribishwa, linalohusiana na Bunge Bonanza ambalo tayari tarehe yake imeshatangazwa. Lakini ikikupendeza, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Mheshimiwa Festo Sanga, uniruhusu kwa dakika chache nimpongeze Rais wa TFF ndugu WALLACE KARIA kwa kazi kubwa ambayo ameifanya, anaendelea kuifanya na tuna imani ataendelea kuifanya kwenye kipindi chake chote ambacho atakuwa madarakani. Unaniruhusu?
Tunaruhusu hilo, na hata akigombea pia tunamuunga mkono.
Asante. Nadhani ndani ya wiki hii tumeona taarifa ligi yetu ya Tanzania imekuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika, kuna kazi kubwa ambayo imefanywa na mamlaka husika kwa maana ya TFF kwa kushirikiana na chombo chake ambacho ni bodi ya ligi. Na sisi ni wadau katika ligi hiyo kwenye kufanikisha malengo hayo, lakini kama kusingekuwa na uongozi madhubuti, kama kusingekuwa na usimamizi mzuri, tusingefikia mafanikio haya ambayo tumefikia. Kwa dhati kabisa, Simba Sports Club tunampongeza WALLACE KARIA kwa kazi kubwa ambayo ameifanya ya kuifikisha ligi yetu kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Yeye binafsi ameanza nayo mbali tangu kipindi hicho ligi ikisimamiwa na TFF na baadaye ikaja ikasimamiwa na kamati ya ligi ambayo yeye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi na viongozi wa mwanzo kabisa, mwenyekiti wa kamati ya ligi, na baadaye imekuja kuwa bodi ya ligi. Alisimamia kamati ya ligi, akatengeneza kanuni za kamati hiyo, wakaweka miongozo ya kamati hiyo. Na kumbuka, mabadiliko yoyote ambayo yanafanyika katika jamii husika lazima yanakuwa na changamoto kadha wa kadha. Wapo watu ambao walikwamisha mchakato huo wa ligi kusimamiwa na kamati, lakini yeye akiwa mwenyekiti alisimama imara, ikasimamiwa na kamati na baadaye ikapiga hatua kubwa, ikaenda kusimamiwa na bodi, na sasa tunaona kazi kubwa ambayo imejipa na hadi kufikia hapa kuwa ligi ya 4 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo kutoka Simba Sports Club, Rais WALLACE KARIA, pokea shukrani zetu na pongezi zetu kutufikisha hapa nafasi ya 4, na tunakuomba kwa juhudi zako zisizochoka utupeleke mpaka nafasi ya kwanza kwa ubora barani Afrika. Hilo linawezekana sana. Umeweka wazi kwamba vilabu hivi viwili vinakupa heshima kubwa, na sisi kutoka Simba Sports Club tunakuahidi tutaendelea kukupa heshima kubwa zaidi, uendelee kuheshimika zaidi unapokutana na viongozi wengine wa Afrika, na uendelee kutamba zaidi, kwa maana kwamba tumekusudia kufanya makubwa ambayo yataipa heshima mpira wetu na itakupa heshima wewe binafsi kama rais wa TFF. Tukirudi kwenye jambo letu ambalo limetuleta hapa la Bunge Bonanza, sisi Simba Sports Club tunaahidi kushiriki kikamilifu kwenye Bunge Bonanza msimu huu, na ushiriki wetu rasmi unaanza hii leo kwa kusimamia na kutoa matangazo kuhakikisha kwamba jambo hili linawafikia wana Dodoma wengi zaidi kuja kushiriki na wao kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo kuanzia hii leo baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Festo Sanga, tunakuahidi sisi Simba Sports Club kulibeba na kulisimamia jambo hili kuhakikisha kwamba linakuwa moja ya tukio kubwa zaidi hapa nchini Tanzania. Lakini siku yenyewe ya tukio tunaahidi vile vile kushiriki kikamilifu na timu yote ya idara ya habari ya Simba na uongozi wa Simba utakuwa Dodoma kwa takriban siku 3 kabla ya tukio lenyewe kwa ajili ya kufanya hamasa, kuyapitia matawi ya Simba yaliyopo Dodoma, kufanya hamasa kubwa ili wana Simba wa Dodoma waje waiunge mkono timu yao ya wekundu wa mjengoni tuweze kufanya vizuri katika mchezo huo. Mwaka jana kwenye Bunge Bonanza, washindi wa jumla wa shindano hili alikuwa ni Simba Sports Club. Niko sawa sawa?
Nitaangalia kumbukumbu zangu.
Mwaka jana alikuwa ni Simba Sports Club mshindi wa jumla katika mashindano haya ama katika bonanza hili. Mwaka huu tunahitaji vile vile tena kuwa washindi wa jumla wa bonanza hili. Kwenye mpira wa miguu tulipoteza, lakini tunataka kurejesha heshima yetu ya kupata ushindi katika mchezo wa mpira wa miguu. Kwenye netball, kwenye volleyball, kwenye kuvuta kamba, huku hakuna mashaka tutaendeleza ufalme wetu. Lakini kwenye mpira wa miguu safari hii tunataka kupata ushindi, na ukizingatia mgeni maalum katika bonanza hilo, hasa kwenye mpira wa miguu ambako ndiko kuna interest zake ni WALLACE KARIA. Tusingependa kuona baada ya dakika 90 Simba Sports amepoteza mchezo hapo. Kwa hiyo tunakwenda katika bonanza hili purposely kwa ajili ya kupata ushindi katika kila mchezo ambao tunakwenda kucheza. Nakumbuka kwamba mpira wa miguu ndio unaobeba interest ya bonanza zima hili. Ukishinda mpira wa pete, ukishinda kuogelea, wherever umeshinda, lakini ukishinda football ndio unapata heshima kubwa zaidi. Kwa hiyo tunakwenda Dodoma kwenda kupata ushindi kwenye Bunge Bonanza ili kuwapa heshima Simba Sports na kuipa heshima mashabiki wetu wa Simba ambao wanaunda timu ya Simba ya wekundu wa mjengoni. Najua wewe ni mwenyekiti wa Bunge Bonanza, lakini ni Simba Sports. Kwa hiyo unipelekee taarifa kwamba siku hiyo nami nitashiriki perpendicular kwenye mchezo wa mpira wa miguu, na uniombee kwamba niwe nahodha katika timu yetu siku hiyo kwa ajili ya kupeleka mashambulizi na hatimaye tupate ushindi. Mara kadhaa unacheka nini? Ah, umefurahi eh? Mara kadhaa nikiwa nahodha timu yangu lazima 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 ipate ushindi. Nikiwa mchezaji wa kawaida nakuwa si enjoy, lazima niwe nahodha ili niweze kuwaongoza watu tupate ushindi. Kwa hiyo siku hiyo nitakuwa nahodha, nitawaongoza wana Simba ambao ni wabunge kwenda kupigania heshima ya Simba Sports. Na hili tuwe very clear, sisi kwetu hatunaga jambo dogo wala hatunaga shindano dogo. As long as nembo ya Simba iko pale, tunakwenda kuipambania. Sisi inapowekwa Simba mbele, maana yake tunawajibika kujitoa kwa hali na mali kuipigania nembo yetu ya Simba. Nyinyi mnawatazama kama wabunge, lakini sisi tunawatazama kama wawakilishi wa Simba Sports Club. Wakipoteza, imepoteza Simba Sports. Kwa hiyo tunakwenda pale kwenda kuipambania na kuipigania heshima ya Simba Sports. Na hata tukishinda, Rais WALLACE KARIA atafurahi. Si ndivyo President? Atatupongeza.
Shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Festo Richard Sanga, mbunge wa Makete, mwenyekiti wa Bunge Bonanza, Bunge Marathon, lakini pia kwa Mheshimiwa Rais wa TFF, Rais wa CECAFA, Ndugu WALLACE KARIA, tunashukuru sana kwa kutuheshimisha hasa hizi vilabu viwili. Lakini pia niungane na AHMED ALLY katika kumpongeza Rais wa TFF. Ameizungumzia ligi na mimi nitazungumzia timu zetu za taifa zote kwa ujumla.
Ukiangalia mwaka huu kuanzia under 17, under 20, CHAN, women zote zinashiriki mashindano ya kimataifa, hasa kwa maana ya CAF. Under 17 imefuzu, under 20 imefuzu, CHAN tunaandaa sisi, AFCON pia tumefuzu. Mwenyekiti wa wasemaji yuko njiani kuelekea huko kuwakilisha wasemaji wote akiwemo Ahmed Ally. Unamwakilishi kule, kuwa na amani. Lakini pia nimepokea ujumbe hapa wakati tunazungumza kuhusiana na football ya Bunge Bonanza. Striker wetu pendwa Mheshimiwa Mwigulu anasema ana imani hujamsahau. Sisi kama Young Africans tunathibitisha ushiriki wetu kwa niaba ya rais wetu Engineer Hersi Said, makamu wake pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji, sekretarieti nzima kwa ujumla. Tumelibeba jambo hili, ni jambo letu sote, na tunathibitisha tarehe 1 mwezi wa pili tutashiriki kikamilifu. Wakati anazungumzia washindi wa jumla, mwenyekiti mwenyewe kwanza mpaka ukaangalie rekodi. Sasa usije ukaja umwambie tu ukweli, matarajio yake sivyo kama alivyoyazungumza. Na kuhusu football ubabe ule utaendelea. Tunathibitisha hilo kwani tunakiamini kikosi chetu cha bunge. Wabunge wetu kwanza ndio kwa uhakika wanaoibeba hata timu ya bunge kule. Ungemwambia tu tuna wabunge ambao ndo wanaibeba hata timu ya bunge kule. Katika bonanza hili tunathibitisha ushiriki wetu wa 100%, lakini pia katika bonanza hili pale ambapo tulipakosa msimu uliopita tumedhamiria kupafanyia kazi msimu huu na kuchukua. Lakini kwenye swala la football, ndugu yangu nahodha, labda uwe wa meli, we kule tuachie tu, kule ndo shughuli zetu. Baada ya kuyasema hayo, niwashukuruni pia wanahabari kwa kufika hapa, lakini pia tuendelee kuiunga mkono Bunge Bonanza, lakini pia tuendelee kuhabarisha umma umuhimu wa bonanza hili, sio tu upande wa football bali hata michezo mingine kama alivyozungumza Mheshimiwa Festo Sanga. Ukubwa wa bonanza hili haupo katika nyanja moja peke yake, upo katika nyanja tofauti tofauti. Hivyo tuiunge mkono Bunge Bonanza na vile vile tuendelee kuunga mkono jitihada za rais wetu ndugu WALLACE Karia kwa haya yote anayoyafanya. Hii ina maana kubwa sana kwetu sisi ambao ni vijana tunachipukia katika football. Ina maana kubwa sana ukiwa katika era ambayo inafanya vizuri, unacho nawe cha kuzungumza baadaye. Sio kila siku unasikiliza tu zamani nilikuwa hatari. Huu ndo msimu wetu sisi na sisi kujivunia, timu zetu zote zinafuzu kushiriki mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo tuunge mkono pia jitihada za viongozi wetu. Asante sana.
Tunashukuru sana kwa kuendelea kuaminiwa na kuwa mdhamini mkuu wa Bunge Bonanza. Mwaka huu utakuwa ni msimu wa pili mfululizo wa sisi kuwa wadhamini wakuu wa Bunge Bonanza, na tunaamini ya kwamba kwa yale ambayo tunayafanya, tuliyafanya mwaka jana, tutakayofanya mwaka huu, kupelekea mafanikio ya kile kinachoitwa Bunge Bonanza yatapelekea sisi kuendelea kufanya hivyo zaidi na zaidi kwa miaka inayokuja. Ni fahari kwetu na ni furaha kwetu sisi kuwa wadhamini wa tukio hili kwa sababu tunaona umuhimu wake. Mtu ni afya, na afya ili uwe nayo lazima uwe fit. Sasa wenzetu hapa wabunge wetu ni wawakilishi wetu sisi wananchi, wako katika mojawapo kati ya ile mihimili mikubwa mitatu inayoongoza nchi. Kwa hiyo kupitia kwao tunaamini kile kinachoonekana wakikifanya wao, basi wao kama wawakilishi wa wananchi inaleta picha halisi ya jinsi gani wananchi tunatakiwa tushiriki katika mazoezi na michezo mbalimbali ili kuendelea kuwa imara kiafya na kuweza kulijenga taifa letu.
Kila fursa nitakayoiona.
Nation watches the unthinkable happen.
Ulifundishwa kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba ukishakuwa na sauti basi wewe unaweza ukawa star.
Macho Media, thamani kwa wote.